Siku tatu chungu kwa injinia mkuu wa kivuko cha MV Nyerere Augustine Charahani za kukaa ndani ya kivuko hicho kilichozama mwezi Septemba mwaka uliopita na kumweka ndani ya maji kwa muda wa siku tatu akisubiri kunasuliwa.
Siku ya tatu sasa la kugonga, nimegonga nimegonga, sipati majibu. Lakini wakati huo nilikuwa nasikia kelele huko kwa nje, nikasema ngoja nigonge tena. Nikagonga kwa kutumia zile ishara zile, 1 2 3, natumia moja. Nimegonga kama safari tatu mbili, ya tatu nikapata majibu yale yale kama nilivyogonga. Basi nilipopata majibu yale nikaona sio najua nipo, basi nisubiri kitakacho.
Kukaa ndani ya kivuko kilichozama na kuchukua roho za abiria zaidi ya watu 250 lilikuwa jambo ambalo liliwashangaza wengi. Nini alikula na nini alikunywa ndani ya siku tatu?
Yaani siku tatu zile nilizokuwa mle sikusikia njaa na sikunywa chochote na sikula chochote. Na hata nilipofika Bugando na penyewe nimekaa siku kama tatu bila chochote. Siku ya nne ndo kidogo walinipa uji wa maziwa.
Moja ya taarifa ambazo zilizagaa na zimeendelea kuzagaa ni kuwa Charahani alitumia diesel kama kinga ya kumzuia kuzama majini. Deutsche Welle inamuuliza, je, ni kweli alipaka dizeli mwilini ili kumnasua na kuzama?
Ile oili sio kama nilikuwa najipaka, ile nilikuwa najikoza joto kwa sababu nilikuwa ndani mle, sijui yalikuwa yanatokea nje, lakini jua lilipiga sana kiasi kwamba nikawa nasikia joto, nikahisi kwamba nikiguswa kuwa na maji, lakini joto litaniua haraka.
Charahani sasa anaendelea na kazi yake ya ufundi wa vivuko, lakini anasema tukio la kuzama hatalisahau maishani mwake.
Kuna kipindi hisia inarudi, inapotokea hiyo hisia inarudi, mimi mwenyewe wakati mwingine nakuwa sijielewi, lakini wanaokuwa pembeni